Msemaji wa Yanga, afisa habari wa Yanga wawili, nikizungumzia Ali Shabani Kamwe, lakini pia Haji Manara amesema kwamba jambo lazima lifanyike, watu wafanye mazoezi yao kuelekea kwa siku ya kesho, wanafanya mazoezi kujiandaa kwa sherehe ya kesho, na nikwambie kwamba sherehe imefana kwa siku ya kesho na mashabiki watakuwa wengi, mashabiki wamepitiliza ni wengi kweli kweli. Ili Yanga ina watu wanasema kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo inafanya vizuri sana kwa hapa Tanzania. Imekuwa ni mabingwa mara 30, lakini pia ni mabingwa matatu mfululizo. Hapo ni mashabiki wa Yanga wakiwa wanafanya mazoezi jogging kuelekea katika siku ya kesho, yani kupitia tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tuko hapa kukupa update zote ambazo zitaendelea kuelekea katika mifumo yao ambao binafsi wameidhamiria, na tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kweli, kile ambacho wanakifanya basi wamedhamiria. Mashabiki bwana wanapendezwa na the way ambacho wanachokifanya uongozi wao, wakigusa uongozi wa rais wa Yanga nikimzungumzia Engineer Hersi Said, wanafurahia. Na nikwambie kwamba leo ni 6 day, hii ni mara baada ya kutamatisha, nikizungumzia kutamatisha full out, nikizungumzia sold out zote zimepatikana kwa ukubwa. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, watu wamejipanga kufanya makubwa, watu wanafanya mazoezi kama hivyo ambavyo unajionea mtazamaji wa Rich Media, na niko hapa kukupa A to Z kile ambacho kita happen this time around, na tutazungumza mengi ambayo yatatokea na nitakujuza, na Ali Shabani Kamwe baadaye atakuwepo hapa kuzungumza na nitakufahamisha kile ambacho kitatokea hapa, tutazungumza mengi. Sasa nikwambie kwamba Young Africans wameshakwisha kumaliza tiketi zao mapema kabisa, nikizungumzia sold out zimepatikana. Watu wanasema wewe uogopi, watu wanaenjoy vilivyo, wanafanya mazoezi kwa furaha, ni mambo ni makubwa kweli kweli, furaha iliyoje kwa siku ya hapa na mambo yamehappen this time around. Bana, according to Haji Manara ambaye ni msemaji wa Yanga amesema kwamba wenyewe wanafanya tiketi ambazo ni za ukweli, wala sio tiketi ambazo ni za uongo. Jana tumeshuhudia kile ambacho kimefanyika katika makao makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Miongoni mwa shabiki ambaye amekuwa akitrendi sana, namzungumzia ndugu yangu Godi Yanga, yeye amesema kwamba solid out, kwamba ni solid. Alikuwa anawasema wana Simba kwa sababu walikuwa wanakata tiketi zao pale. Tunafahamu kabisa sasa hivi timu zetu za Tanzania zimekuwa na ugomvi ama ushabiki ama utani ndani yake. Nikizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1936 Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 hapa si nyingine bali nazungumzia Young Africans. Wamekuwa na utani wa jadi, wenyewe wanajiita kwamba wewe uogopi, nyinyi hamuogopi. Lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi wenyewe wanajiita ubaya ubwela. Tunafahamu kabisa kile ambacho wanachokifanya basi kiko vizuri kweli kweli. Tunashuhudia mengi ambayo yanafanyika na tunafahamu kabisa ubora wa timu mbili umekuwa very good kweli kweli. Bana, tunafahamu kabisa Young Africans wamepata kombe lao sasa hivi, nikizungumzia kombe la Toyota Cup mapema kabisa, kwamba Mungu amewabariki wamepata kombe la Toyota Cup huku wakiwa wamelipiza kisasi kwa Kaizer ambacho walichomfanya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wenyewe wanasema kwamba mai wetu wamefanya vibaya, kwamba wameamua wapate kombe mapema, mapema kweli kweli. Tunafahamu kabisa kuna wachezaji ambao hawajapata chochote hata medali kutoka wamekuja Tanzania, hususan nikizungumzia Prince Mpumelelo Dube, ni miongoni mwa watu ambao hawakupata kabisa medali ya yoyote, lakini pia amekuja Young Africans amepata medali. Hiyo ni according to Ali Shabani Kamwe, kile ambacho amekizungumza ambacho kimepresent kabisa kuona watu wamejipanga bwana, mashabiki wamefura, mashabiki wamejazana, watu nyomi kweli kweli, na nimekuahidi kwamba hutopitwa na kile chochote ambacho kinatokea hapa katika makao makuu ya Young Africans, nikizungumzia Jangwani Dar es Salaam Tanzania. Mashabiki bwana wamefurahi kweli kweli, huku wakiwa wanasemana kwamba Simba Sports Club wameshona sanda ya kujiandaa kwenda Kwenda kukufa katika siku ya siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 ni siku ya ngao ya jamii. Watu wamefura na watu wamejaa kweli kweli. Naweza nikasema kwamba nyomi imejaa, nyomi nzito kweli kweli, wakiwa wanafanya mazoezi kwenda kukabidhi Red Arrows kwa siku ya kesho. Ni mpinzani wao ambao watakutana nao kwa siku ya kesho, watasherehekea wote siku ya Yanga Day na watu wamejipanga kiasi. Nikwambia kwamba surprise zipo nyingi ambazo zitapatikana kwa siku ya kesho. Nitakujuza mtazamaji wa Rich Media A to Z kile ambacho kitatokea. Nakwambia kwamba kile ambacho kita happen, msanii Diamond Platnumz yeye naye hatakuwa nyuma kukujuza ama kupiga show kwa kweli. Tunafahamu kabisa hivi ametoa nyimbo ya Kama Sava, ilikuwa kitrend kweli kweli. Hatujashuhudia nyimbo yake ya Yanga Day. Pengine ni remix ya Kama Sava au la, ni story tu za watu ambao nitakujuza kile ambacho kina happen. Jana nikizungumzia Harmonize amekwisha kutoa nyimbo yake, nyimbo ambayo imetrend sana, lakini pia kuna kitu ambacho wanakuambia kwamba wewe uogopi na maana kubwa kwa kweli, na naweza nikasema ubao bwela basi umefanya kazi. Hii ni mara baada ya mbadilishano wa wanamuziki wa Singeli, nikimzungumzia Meja Kunta, lakini pia nikimzungumzia ndugu yangu bwana Dulla Makabila. Bwana, tunafahamu kabisa Dulla Makabila aliweza kutrendi kwa siku za nyuma akidai kwamba yeye na Simba mpira na amini wachezaji wa Simba wakiwa wanacheza na wagonjwa, yeye kashabikia wagonjwa, ni kama dharau tosha. Imekuwa ikiwa ina gumzo sana mara baada ya kuzungumza hicho kitu, kumekuwa na mkanganyiko kwa sababu kabisa Simba Sports Club wameweza kumpokea Dulla Makabila mtoto wao tena kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku Meja Kunta akiwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Nimeshuhudia na nimekujuza na tunafuatilia tu video ambazo nimepost hapo kupitia Rich Media, kile ambacho performance aliyoifanya Meja Kunta ni kubwa, haimithiliki. Watu wamejezana, watu wamesema kwamba jambo litafanyika kiukubwa kwa kweli. Nazidi kukupa update kile ambacho kitafanyika, lakini pia baadaye baadaye nitakujuza yote ambayo itatrend, tutazungumza nayo bwana. Kupitia hapa Rich Media tutazungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku.